This is BMTV online channel.
Sana kwa kazi nzuri sana ambayo umeanza kuwafanyia wananchi wa Samina.
Asante mkuu. Amina.
Mimi naweza kusema tulikuwa tumechelewa, lakini sasa muda umefika, tusahau yaliyopita, tuendelee mbele. Tumempata mwenyekiti anayetaka kuona mambo yanafanyika, anayetaka kuona tunatekeleza ahadi tulizozitoa kwenye mikutano ya hadhara. Mimi nikwambie mwenyekiti, mimi na diwani na wewe, hii shule ni ya kwetu, huu mradi ni wa kwetu.
Amina.
Tunaanza leo mpaka tutakapomaliza shule hii tuko pamoja.
Amina mkuu. Mtawa huko mna wivu. Tunawaona.
Tulipokuja kwenye mkutano wa hadhara, tuliahidi kwamba kazi ya kwanza tutajenga shule ya msingi.
Ndio.
Wakati tunaahidi niliambiwa tu kuna eneo, kuna eneo. Leo risala imesema tunazo eka 10.5. Ni eneo kubwa, tutapata shule, tutapata uwanja wa michezo, tutapata nyumba za walimu, tutapata kila kitu tunachokitaka. Na jambo hili naomba niseme tu ukweli, limefanikiwa kwa sababu mmeunga mkono Chama cha Mapinduzi, mmeunga mkono serikali.
Piga makofi.
Niliwaambia nyinyi mkikosea mimi siji, lakini mlifanya kazi yenu vizuri sana.
Sana.
Na naomba nitumie nafasi hii kuwaletea salamu. Niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais. Anawashukuru sana kwa kura nyingi za kishindo ambazo wananchi wa Geita mlimpigia. Hatukupoteza diwani hata mmoja, lakini katika wastani wa kijimbo tumepata zaidi ya 78% ya kura ambazo tulimpigia Mheshimiwa Rais. Maana yake ni nini? Wananchi wengi wa jimbo la Geita mjini mna imani naye. Kasoro moja ndogo tu, watu walipojua tumeshinda hawakwenda kupiga kura. Kwa hiyo walioenda kupiga kura ni wachache. Yaani walipojua CCM imeshinda hawakwenda kupiga kura. Sasa mimi niwaombe jamani, uchaguzi wowote ukija, tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Kwa sababu tukijitokeza kwa wingi tunapeleka ujumbe kwa wale wapinga maendeleo kwamba kumbe tu. Sasa mimi nimesikiliza risala na nimekuja mahususi kabisa leo nikitaka kuona tunachimba na tunaanza kujenga. Mheshimiwa diwani amesema yeye atatoa mifuko 50. Sasa mifuko 50 mzee unatoa lini?
Wakati wowote, wakati ujenzi unaendelea, mimi nitatoa.
Sasa mzee huyu mifuko 50 anatoa kesho. Sawa jamani? Na mimi kwa sababu nataka tuanze kujenga kesho, nawapa matofali 2000.
Amina.
Kwa hiyo tuanze kujenga matofali 2000 kama madarasa mangapi?
Matatu.
Madarasa matatu. Simenti ya kuanzia tunayo, uanze kujengwa msingi. Sawa? Hiyo simenti mifuko ameniambia fundi hapa tunahitaji mifuko kama 85 hivi kujenga hiyo msingi mzima. Kwa hiyo tukipata mifuko 50 madarasa matatu tunaanza, sawa? Tukipata matofali 2000 tunaanza boma. Tunaelewana?
Ndio.
Lakini nimesema shule hii ni ya kwangu, ni ya kwetu. Kwa hiyo tunaanza leo, tutaendelea mpaka tufanye nini? Mpaka tumalize. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Inawezekana katikati hapo tukatakiwa kuja kuunga mkono. Kuunga mkono. Nyinyi ndio wenye shule. Na ukienda kwenye msiba ukuta aliyefiwa halii, wewe huwezi kulia, ukianzisha kilio unasema mchawi huyu. Sawa jamani? Lazima nyinyi mlie zaidi kusudi sisi tulie Tunaelewana?
Sana. Ndio.
Lakini kwa leo mmefurahisha, mmetuonesha kwamba nyinyi mna hamu na shule. Hata mimi ilikuwa inaniuma sana. Ukipita hii njia unakutana na vitoto vina njaa, vinaenda huko, vinatembea kwa mguu. Nikasema mbona kule watu wajanja, alafu unajua hapa huu ni mji wa wachoji eh?
Ndio.
Yaani kweli hata shilingi 1000 moja tuseme tuchange tujenge darasa moja tumeshindwa. Lakini leo tumeonesha mfano. Kwa hiyo hii habari ya kutesa watoto mwisho. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Na mimi nataka kuhakikishia halmashauri, mwenyekiti ndo huyu.
Ndio.
Chochote atakachojadili kuhusu elimu kisipopita mezani kwake itakuwa ni uongo. Kwa hiyo mkiona kapeleka shule kata nyingine ujue yeye kajinyima. Lakini mkiona kaleta Wasukuma wanakamsemo ngaboja tijimba kango tena. Ukiwa umechinja kuku na watoto 30, Utaanza kuwapo, ukiona imeanza kuisha paja moja unajipa wewe kwanza. Kwa hiyo nataka kuhakikishia hata pendelea, lakini nitahakikisha namsimamia shule hii ikamilike, watoto wasome hapa, ahadi yetu itimie, tuanze kujenga jambo jingine. Tulifanya hivi mwaka 2015. Tulikutana na watu pale kata, tukasema kule Kaseni watoto wanateseka, tujenge shule. Tukakubaliana, akachanga na mimi nikachanga, tukajenga shule, leo watoto wanasoma.
Wanasoma.
Kwa hili linawezekana. Hongereni sana, na mimi niwahakikishie tuko pamoja. Samina oye!
Ubarikiwe sana.
Asanteni sana.
Ubarikiwe sana.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.